Kwa hiyo Jasmine, umeniweka mimi kama mtego. Nilidhani kwamba umebadilika, na uliokuwa unaongea kwangu nilidhani yanatoka moyoni mwako, lakini kumbe hauna chochote ulichobadilika. Ina maana mimi unanitumia tu kwa ajili ya wewe pamoja na ndugu yako, na baadaye mkishamaliza muweze kunikimbia, si ndivyo?
Hapana jamani, wewe umenielewa vibaya. Nilikuwa tu nimekaa hapa namwelezea kaka yangu namna ambavyo mambo yalivyokuwepo. Hatuwezi kuongopa, sote tunajua namna gani ambavyo tumekutana. Brian, nisamehe sana kama nitakuwa nimekosea, lakini ninachokisema ni kutoka ndani ya moyo wangu. Naweza kujaribu kuishi na wewe, naweza kujaribu kukupenda na pia naweza kujifunza, lakini unajua kabisa moyo wangu ulikuwa umeingiwa na baridi.
Tusamehe sana bro, lakini sio kwa ubaya. Mimi na dada yangu tulikuwa tunajaribu tu kuongea. Kama utakuwa umetolewa vibaya, tunaomba utusamehe, lakini hatuna na maana yote kwamba tunataka tukutumie na kisha tuweze kuondoka. Bro, mi najua kwamba umenisaidia sana. Binafsi mi nakushukuru mwanangu, kwa sababu bila wewe sidhani hata kama ningekuwa hapa. Kila siku naendelea kurecover, na hicho ndo kitu ambacho mimi ninakuona kama shujaa wangu.
Ni kweli kabisa Brian, sisi tunakushukuru, na kiukweli sijui kama nitakuja kusahau wema uliofanya, lakini tulikuwa tupange kuweza kukukimbia. Yawezekana umetuelewa vibaya. Tunawezaje kumkimbia mtu ambaye peke yake ameonyesha msaada kwetu? Brian, lakini nilikuwa pia na ombi moja kutoka kwako, kwa sababu sisi haturuhusiwi kutoka huko nje. Naomba niweze kuongea basi na kadada.
Nimeshakuambia kwamba Kadada atakuja, namwangalizia mazingira mazuri ya yeye kuja bila sisi kukamatwa. Kwa hiyo tafadhali, naomba usinifosi kufanya kitu, niache mpaka nikifanye mwenyewe. Lakini pia angalia vile unavyofikiria, visije vikakugeukia. Mimi ni mtu mbaya sana. Pindi mtu anapoonyesha usaliti wake juu yangu, naweza nikawakamatisha mimi mwenyewe kwa Luigi, na kitakachotokea wala hata nsijali. Kuweni makini sana.
Nani huyo ambaye atakuwa amekwenda kukushtaki? Mama, nadhani hao ambao unaofanya nao biashara wanataka kukugeuka, kwa sababu mama, haiwezekani. Kila siku matatizo yanatuandama, mara hili mara lile. Sasa tutajuaje ni nani ambaye ni mzuri wetu? Mama, mimi natumai hizi kesi zote lakini hazitokupeleka magereza, kwa sababu mama, sijui. Alafu unajua huyu Kibiriti Ngoma aliyoko huko ndani amesemaje? Eti anasubiria siku itakayokamatwa.
Mimi sielewi mwanangu, haya mambo yote haya mimi yananishangaza sana. Watu ambao nilitarajia watakuwepo na mimi katika kipindi chote, lakini ndo watu ambao wamekuja na kunigeuka. Nilijitoa na nilikuwa tayari kuweza kufanya nao biashara, sikujua hatima yao ni ipi. Kweli wanasema mjini kuna mambo mengi, na mimi sasa hivi nayaona mwanangu. Sijui inapoelekea, lakini ni muhimu tukaweza kumpata Jasmine pamoja na Davis.
Tutawapata wapi mami, wakati hata hatujui walipo ni wapi? Mam, labda we una idea yoyote mahali ambapo walipo, au yawezekana hata ni hao watu ambao unafanya nao kazi, mmoja wao amewateka. Mama, unajua hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu mambo yanakwenda yanakuwa mengi, pa kuwapata hatujui, na wewe wamekupatia siku chache. Mama angu, inabidi sasa ni kujifanya tu mjinga, angalau wakwambie Kadada na Davis wako wapi ili utoke katika huu msala.
Mwanangu, hata nikijifanya mjinga, mambo yameshaharibika tayari. Hao ambao nilikuwa nafanya nao kazi hawataki tena kufanya kazi na mimi. Tayari wameshajua kwamba nimeona dhana yao ya usaliti. Mwanangu, hapa ni mimi na wewe tuweze kupambana, labda tuweze kutafuta na watu wengine, lakini hata pesa sina. Sasa nitawezaje kufanya kazi mwanangu, eh? Hela tu ya kula sasa hivi ni shida. Tunakaa katika nyumba kubwa, lakini kula yetu ni shida.
Mama, nimesikitika watu wa duniani jamani wanavyojua kubadilika.
Bado hujasikitika vizuri. Weka masikitiko ya baadaye. Mlijua kuwanyanyasa wale watoto kama kitu gani? Nakwambia tena, mpaka ufungwe wewe mwanamke. Yaani unaenda unakaa kule ambapo kwa kukojoa Kasehemu kadogo. Umezoea hapa nyumbani unajitawala mwenyewe, unaenda chooni, unasema hichi choo changu peke yangu. Jela hamna hayo mambo. Mpaka masikio yaweze kunyorodoka nakwambia tena. Na ulivyokonda, yani siku mbili tu tayari uso umechekecha.
Hivi we kadada una shida gani? Unajua mama yuko katika matatizo? Yaani badala ya kumpooza, wewe ndio unazidi kumwongezea stress. Wewe kwanza ulikuja kwetu kufanya nini? Shughuli yako si imekwisha isha? Labda kama unajua mahali alipo Davis na Jasmine uweze kutuagizia. Lakini kama hujui, mimi ningekushauri tu katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia, ungeenda tu nyumbani kwenu. Unachong'ang'ania ni kitu gani hapa? Kama ni marehemu alikufa kitambo na ameshaoza, imebaki mifuvu tu.
Kwa kweli hata nguvu za kuongea sina. Nitapoteza muda wangu na huyu kinyago mdogo, wakati nina mambo makubwa ambayo inabidi niweze kudili nayo. Huyu ni mtu mdogo sana katika maisha yangu. Kumwacha akaishi hapa nyumbani kwangu hakumaanishi kwamba mimi Prudi eti nimemshindwa. Prudi hajawahi kushindwa, lakini anaweza akamwacha mtu ili kuweza kumvumbaza asiweze kujua ni nini kitakachotokea mbele yake. Mjinga wewe. Bado hujasema, nakwambia tena, hujasema mama mdogo, utanena kwa lugha nakwambia. Yale yote mabaya uliyoyafanya yatakurudia. Na kama unafikiri kwamba mimi kuna kitu chochote kitakuja nipata eti kwa sababu nakusumbua, hapana, hakiko chochote, hakuna kitu cha namna hiyo. Wewe mhalifu wewe, yani umekaa tu umeanza kutembea mara na mwanasheria wa mume wako, mmemuua pamoja, mara umeshirikiana na kina Luigi kuanza kusafirisha madawa ya kulevya. Yani tafrani wewe unataka kuharibu maisha ya watu, mara unataka kumuua tena ne? Davis, mambo ni mengi, unataka kumuuza Jasmine. We makosa hayo yote nani atakusamehe? Bado nakwambia tena, jehanamu iko hapa hapa duniani. Mama jamani, nimechoka. Nimetembea kwa miguu kutoka umbali mrefu. Hakuna chakula chochote. Mbona kama jikoni leo hakujapikwa kitu? Hivi wewe ni punguani? Punguani we mtoto. Uliacha chakula hapa? Si ulienda kwa bwanako tajiri? Tena ukategemea uje ule na mimi haya matakataka ninayokula. Nikajua wewe tumbo lako limesafishika. Halili uchafu ambao mimi Imelda nakula. Kwanza wewe ni mtoto wa nani? Kwa sababu hata mimi nikizungumza huwezi kunisikiliza mama. Inaelekea huyo baba unayemkimbilia ndio baba yako mzazi na mama yako mzazi, si ndio? Unatafuta chakula hapa. Yaani mama, ungejua huko nilikotoka, yaani hakuna amani kabisa. Nafika nyumbani labda naona kama tunaweza kukaa na kuweza kuzungumza mama yangu, lakini bado unanitolea maneno ya kejeli. Ningekula wapi chakula? Mama, nimekuambia nimetembea umbali mrefu na kweli nina njaa. Nilikuwa na nauli tu, sikuwa na pesa nyingine mama. Mama, na haya maisha nayapigania maisha yetu sisi wote. Kwa nini hutaki kunielewa mamangu? Iwapo ningeweza kufanikisha kuwa na Luigi, maisha yetu yangekuwa yameomoka. Maisha yetu yangekuwa yameomoka. Ndivyo unavyojidanganya. Badala ya kutafuta kazi, mtoto wa kike, hata kama ni kidogo ni cha kwako, unakaa unaanza kumbembeleza mwanaume. Unambembeleza mwanaume. Wewe mtoto. Tena mimi sio mfanyakazi wako. Na hakuna mahali hapa nyumbani kwangu umekuja hata na kafuko kaunga. Yaani umekuja mikono mitupu, hujatembea. Utatembea mpaka hivyo viatu viishe, ukiwa una kazi ya kwenda kuwang'ang'ania wanaume wasiokutaka. Tavupukuchu, leo umemwona Sia? Amenuna siku nzima. Na hii yote ni kwa sababu ya huba. Huba. Mapenzi hayo yamemwasha moto. Yaani amembadilisha, amekuwa kama kichungi. Mashavu pukuchu. Yaani yule mzee atambakiza mifupa. Yaani atakuwa kama baskeli. Yaani na kichwa chake kimekaa kama cha mbuzi. Atabweka na kulia mee mwaka huu. Ila nikwambie kitu Mansuni, we mwenyewe ni kichani mwenda wazimu. Sasa Sia ni mtu wa kushangaa. Yule si mwenda wazimu mwingine tu sawa na wewe Mansuni. We mnakaa mna kazi ya kumfuatilia Luigi. Luigi ameondoka pale na ule utetere. Kasichana keupe keupe kama kana njaa. Kalikuja na majivuno, kana jibu vibaya, kamenikuta pale. Yaani hata kunisalimia, kanapita na vikokoko vyake. Puku, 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 puku. Nikamwambia wewe, kuna waliopita na kokoko kama wewe lakini na bado hawajafika mahali. Eti anajidai hasira ni za huyu mgeni ambaye ameondoka, lakini huyu mgeni na yeye, he?
Yaani amekuja kwa kasi. Unakuja na kuomba kazi na kuondoka na kujidai unaumwa. Alikuwa anaonekana kabisa hata haumwi. Yule anaonekana ni mkomavu jamani. Yuko kama jiwe. Anawezaje kuumwa mtu kama yule? Mbu yenyewe ikimng'ata na dunda. Eh? Eti Chef Dodo. Watu wanakuja kufanya mchezo na kazi. Utakuta ule ni kimada mwingine wa Luigi. Lakini hata hivyo, huko ndani hamumuheshimu huyo Sia mwenyewe. Kwa namna ambavyo mnavyomjibujibu vibaya. Alafu nilipata fununu eti kwamba na maadamu HR amemjibu vibaya. Eti kwa sababu kaasia akajagi kazi kila siku. Yaani na wewe na kimbelembele chote hicho. Na bado hujajua hilo. Eh? Yawezekana ndo maana leo siku yake ijawa nzuri. Alafu wewe shoga yako mbona leo ametubacha? Au ameambiwa situpakie? Na kuangalia tu namna unavyojimaliza. Huo umbea ni mimi nimeuleta, nimeusikia. Nimesikia pale si akiwa anachambwa jamani, alichambwa kiasi kwamba hata siwezi kusema. Alafu kuhusiana na huyo shoga yangu achana naye. Eti na yeye amekasirika kwa sababu nimemchamba. Akasema leo utapiga nyama chini, utatembea kwa mguu, utapiga teke mpaka kieleweke. Nikasema kwa nini? Ni bora tu nitembee. Mafuta yatapungua. Na we mashavu pukuchu ulivyokuwa mnene kwenye mashavu, utaki apungue. Alafu wewe Kilwa Sensa, mbona una kazi ya kung'ang'ana na mashavu yangu? Mbona wewe na mwondoko wako kama unacheza singeli, mimi sijawahi kuongea na wewe. Yaani uko kama baniani mbaya, kiatu chake kiatu chake dawa. Yaani Mansuni wewe, kila mtu unamsema, lakini wewe mwenyewe una kasoro. Huo mgongo wenyewe ni mrefu kuliko vitako, alafu unataka kuleta jinga. Mbona imekuwa ghafla sana jamani kwa matusi hayo? Mimi nimekutukana matusi ya rejareja tu, lakini unanipatia mpaka ya jumla. Basi twende nyumbani tu kwa amani. Mwanangu, usiende kufungua. Yawezekana ni hao watu wamekuja tena. Wamekuja kunichukua. Tafadhali, kama ni hao, waambie kwamba mama hajarudi nyumbani. Wai nenda kafungue mlango kabla Kisabengo hajaja.
Mama, mimi naogopa. Naogopa kwenda kufungua. Sitaki waje wakuchukue. Kimbia, nenda kajifiche mama. Nenda kajifiche kile chumba ambacho watu hawakijui.
Bado hujaogopa? Sawa sawa. Sasa ngoja mimi nikafungue na watamkamata vizuri. Na mimi tena nitatoa ufagio nifagie laana na mikosi.